Majina naitwa Engineer Barnabas Konga, ni mkurugenzi wa masuala ya ufundi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya Mbeya, lakini pia ni msimamizi wa mradi huu wa maji toka chanzo cha Mto Kiwila kwa upande wa client. Na kulia kwangu niko na mkandarasi wa ujenzi wa mradi, kampuni ya Wachina China Railway Engineering Construction Group. Lakini pia upande wa kushoto niko na mhandisi mshauri wa mradi ambaye ni timu ya wahandisi ushauri ya GKW Consult Tanzania Limited. Lakini tuko na timu ya wasimamizi wa mradi Engineer Uswege pamoja na Wanasapi. Kama tulivyokuwa tukitangaza sana kwamba shughuli za utekelezaji wa mradi wa maji toka chanzo cha Mto Kiwila zimekwishaanza. Na kazi moja hapo ni hapa tulipo leo eneo la intake ya Ubanio, ambapo kwenye Mto Kiwila hapa ni sehemu ambayo maji tunayakamata maji kwa kutumia hii structure hapa, hii diversion weir. Alafu baada hapa ndio bomba la kupeleka maji Mbeya mjini litatokea upande wa kushoto kule kuelekea mjini. Kazi za awali ambazo ilianza ilikuwa kwanza ni kuchepusha mto. Mto umechepusha upande wa kulia kule unapita ili kuruhusu eneo la kazi iweze kuendelea. Lakini kazi ya pili iliyofanyika ilikuwa ni clearance, kusafisha eneo la ambalo najengwa ile ubanio wetu. Lakini pia ni kuweza kujenga uzio kwa ajili ya masuala ya usalama katika eneo ambalo ujenzi unaendelea. Lakini kazi ifuata nyingine ilikuwa ni kuchimba eneo la banio ili kupata kile kina ambacho kimesanifiwa kwa ajili ya kuanza kuweka ile structure yetu. Kwa na hapa shughuli zinaendelea leo baada ya kuchimba zimesukwa zile nondo. Baada ya kusukwa nondo na kuweza kuweka zile formwork, kazi ya sasa ni kuweza kumimina zile kuta za kingo za chini, tunaziita kitaalamu cut off, ndio ambazo zinamiminwa leo, ambazo jumla ni kama cubic mita 200. Hii kazi imeanza siku ya leo asubuhi saa 5 na inatarajiwa kufanyika kwa muda wa masaa 30 na 36. Lakini katika kufanya kazi hii, masuala ya usalama kwa wafanyakazi yanazingatiwa sambamba na kuzingatia viwango vya ubora. Viwango vya ubora, zile nondo zilipimwa, kokoto ilipimwa, mchanga ulipimwa na ubora wa maji pia ulipimwa. Na sasa katika umwagaji wa zege tunahakikisha kwamba zile cubes tunachukua vile vitofali vidogo ambavyo baadaye tunakuvipima maabara kwa siku 7 kuangalia kwamba ule uimara wake umekuwa kiasi gani kwa siku 7. Baadaye tutaangalia kwa muda wa siku 14, baadaye na siku 20 na 28. Yote haya ni kuonyesha kwamba kazi hii inayofanyika inafanyika kwa ubora na hata structure hii inaweza kudumu kwa miaka kiasi cha miaka karibu 100 iweze inayofuata. Lakini katika kufanya kazi hii mkandarasi amekuwa akihimizwa sana, licha ya swala la ubora, lakini swala la muda. Tunaelewa kwamba maeneo haya ifikapo kipindi cha mwezi wa 10 mvua zinakuwa zinanyesha na hivyo vitafanya ufanyaji wa kazi kwa mgumu. Kwa hiyo mkandarasi amehimizwa afanye kazi, aweke mazingira, aweke wafanyakazi wa kutosha, afanye kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mvua isije kuwa ni kikwazo katika eneo hili. Kwa hiyo shughuli hii hapa inafanyika hapa, mkandarasi ameshafunga taa. Kwa kazi itafanyika usiku na mchana kuhakikisha kwamba hili zege la awali linamiminwa, na baada hapo zile bomba ambazo zinaelekea eneo la New Forest ambako kunajengwa tanki umbali wa kilomita 37.24, kipenyo cha 1.2 mita zitalazwa hapa kuelekea kule. Kwa hiyo kwa jumla shughuli za utekelezaji wa mradi wa maji toka chanzo cha Mto Kiwila zimekwisha anza na zinaendelea, na tunatarajia kufika mwakani basi mwezi wa 4 kazi hiyo imeshakamilika na basi wananchi wa jiji Mbeya waweza kupata huduma ya maji. Lakini katika kufanya kazi hii pia tunatoa shukrani. Shukrani za dhati zielekee kwa Mheshimiwa mbunge wa Mbeya, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, ambaye amekuwa akipigania sana swala la upatikanaji wa pesa katika mradi huu. Lakini pia bila kusahau Wizara ya Maji chini ya Mheshimiwa Waziri wa Maji ambaye amekuwa akiweka jicho sana katika kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezeka, lakini pia unaweza kuondoa kero ya maji na kuboresha huduma ya maji katika jiji la Mbeya. Lakini pamoja na uongozi wa mkoa wa Mbeya, uongozi wa wilaya halmashauri ya Rungwe, halmashauri ya Mbeya vijijini, ambao ni maeneo ambao mradi huu unakwenda kuwanufaisha. Mradi huu umelenga kuhudumia pia Maeneo ambayo yatapitiwa na bomba kuu, vijiji vya Unyamwanga, Mbeya 1 mpaka maeneo ya Swaya. Hayo ni vijiji vya jirani ambapo kutakuwa na matoleo ambao wananchi maeneo hayo watanufaika pia kupitia mradi huu ambao shughuli zake ndio kama hivi nasema zinaendelea katika eneo la Banio.
Kwa jina naitwa Robert Leon Kasela, msimamizi wa kutoka kampuni ya GKW upande wa consultant tunaosimamia mradi wetu huu wa Kiwira. Kimsingi sisi tunasimama kwa niaba ya client kwa maana ya kumsimamia mkandarasi katika vigezo muhimu ikiwepo kuanzia ubora wa kazi, lakini pia kusimamia na muda kwamba mradi wetu unakwenda kukamilika kwa wakati uliokusudiwa. Lakini pia kama unavyoona kwenye kazi zetu zinahusisha watu wengi, swala la usalama pia tunalizingatia kuona kwamba wote wanaoshiriki kwenye mradi huu tunasimamia usalama wao. Lakini pia kusimamia kuangalia gharama zilizokusudiwa kukamilisha mradi huu zinafatwa na mkandarasi, kwa sababu huu mradi lazima ukamilike mwakani mwezi wa 4. Hivyo nafikiri kwa hatua tuliofikia, naamini tutakwenda kwa huo muda na utakamilika kwa wakati, kwa sababu tumejipanga vizuri kuanzia mkandarasi, kuanzia mahitaji kwa maana ya vifaa, watu wataalam walioko kwenye mradi huu wanakidhi kufanikisha mradi huu kwa wakati uliokusudiwa.
啊，I'm Mr. Wang，那个，你就是我那个 Mr. Wang，那你来说吧，
Kwa jina naitwa Mr. Wang, ndo project manager.
就 是这个项目的项目经理。
Yeye ni project manager wa huu mradi.
我们现在施工的这个地方是那个我们项目的那个取水头部，
Kwa hili eneo tunalofanyia kazi ni eneo la banio ya maji kwa ajili ya mradi wa maji wa mto Kiwira.
是 今年的 5 月8号左右开工的，开始建设的。
Na mwezi huu wa 7 ndo tumeanza kwa ajili ya zoezi la ufanyaji kazi hapa.
就是根据我们的计划，我们大概是在今年的大概10月底把这个土建结束掉。
Na kwa mipango yetu tunataka tumalize hii kazi kwa muda mwafaka ambao umepangwa.
另外的就是说，施工中我们肯定会就是严格按照坦桑的法律法规，包括我们公司的要求，就是说保证质量、保证安全的情况下来推动这个工程建设。
Na kupitia kampuni yetu sisi tunahakikisha kufanya hii kazi kwa ubora mzuri na kwa muda uliopangwa na kwa bajeti ile ambayo tumepewa na serikali.
就是说，这个头部是这个 Kiwira 给水项目的一部分，就是说是它的起点位置。就是说，目前这块施工就是说比较紧急，要在雨季来临之前我们要施工完，在10月底雨季来临。
Na kwa sababu tunaelewa mazingira ya Mbeya kwamba kwa wakati mwingi kunakuwa na hali ya mvua, kwa hiyo tunatamani kufanya hii kazi mapema na kumaliza mapema ili kikifika kipindi cha mvua tusiwe tena na kazi nyingi hapa.
就是另外的还有这个施工完之后，后面的我们在8月份左右，我们开始施工这个连接的管道，一直到那个新森林营地那一块。
Na tunatamani baada ya kumaliza hii eneo la banio mapema tuanze kazi ya bomba ili tuweze kumaliza kwa wakati.
就是这个项目整个的投资大概在1000个亿，1000个亿坦桑币。
Na mradi wetu kwa bajeti iliyotolewa tunaamini tunafanya kwa hiyo hiyo kiasi cha bajeti tuliyopewa.
就是目前我们也是肯定是就是说根据政府的要求，包括业主的要求，就是全力来推进工程建设，就是努力啊，就是说在合同内完工。
Na tunapenda kushirikiana na upande wa consultant pamoja na client ili kuweza kufanya hii kazi vizuri zaidi.
就 是让姆贝亚人民早点用上这个水。
Na tunatamani wananchi wa Mbeya waweze kupata haya maji mapema zaidi na kuyatumia.
Thank you.